Assalamu alaikum mwanafamilia wa Mpenja TV, karibu sana tukujuze taarifa zote za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani wote mko sawasawa kabisa, wote mpo salama, wote mpo njema, na kazi yetu sisi ni moja tu, kuwasogezea taarifa ambazo zinakuwa zinajiri, taarifa za kimichezo, lakini pia taarifa ambazo zinahusu burudani. Hapa Mpenja TV sisi tunazichakata na kuzisogeza mezani kwako moja kwa moja tunapozinasa taarifa hizo. Sasa leo ndo ile siku ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club wameisubiria kwa hamu kweli kweli. Leo ndio ile siku ambayo taifa linaenda kuwakilishwa kimataifa zaidi. Kama tunavyofahamu, Young Africans Sports Club wako kule nchini Libya kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE. Na leo ndio ile siku ambayo imefika sasa, siku ambayo kipute kitapigwa pale katika uwanja wa Abebe Bikila nchini Ethiopia. Young Africans Sports Club wataweza kualikwa na CBE. Lakini sio hivyo tu, leo Young Africans wapo kule visiwani Pemba, na kama ulifuatilia vizuri jana kupitia ukurasa wao wa Instagram, Yanga waliweza kuposti bwana Supu Day tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza mida ya saa 3 kamili asubuhi, wananchi watakuwa na wanajitayarisha kupiga supu kule visiwani Pemba. Kupitia ukurasa wao wa Instagram jana waliweza kuposti na kuweka caption inayoambatana na maneno haya: supu supu supu, kesho Pemba tunapiga supu mapema asubuhi, alafu tunaangalia mechi yetu ya ligi ya mabingwa dhidi ya CBE SA kwenye big screen. Kwa hivyo sio kunywa supu tu, yani unapopiga supu asubuhi sasa hivi mwananchi ambaye upo visiwa vya Pemba, alafu inapofika mida ya mechi ile mida ya saa 9 kuna big screen ambayo imefungwa hapo katika visiwa vya Pemba. Kwa hivyo wananchi watakwenda kuitazama mechi hiyo kwenye big screen. Lakini haikuishia hapo tu, kama tunavyofahamu, meneja wa mawasiliano wa klabu ya soka ya Young African Ali Shaban Kamwe waga haachi vitu vipite vipite hivi hivi kirahisi rahisi, na yeye basi akaamua kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alivyopost yeye akaja na caption inayosomeka focus na huo mkanda wa wadhamini hapo chini, ndio utajua tofauti ya kujumlisha na kuzidisha. Hatufanyi tu, tunafanya kwa sababu akili ipo ya kufanya. Kesho sasa anasema kesho mwenyekiti, ambao ndio leo, kesho mwenyekiti nitaongoza wananchi kunywa supu ya samaki hapa Pemba. Kwa hivyo wanangu wa Pemba hapo leo mwenyekiti yeye ndo ataongoza hilo jahazi la kupiga supu. Yaani kama una njaa supu ya samaki unaweza ukajisogeza hapo karibu karibu kabisa ili uweze kupiga supu yako ya samaki, alafu mida fulani hivi ya saa 9 unaisubiria wananchi, mechi ya wananchi wakifanya balaa lao kule nchini Ethiopia. Akamalizia kwa maneno haya: we are Young Africans Sports Club, klabu bora na yenye thamani zaidi ya Afrika Mashariki na Kati. Hatari bwana. Kama umesikia vizuri nilichokisoma hapo, anakwambia klabu bora yenye thamani zaidi Afrika Mashariki na Kati. Sijui mtakuwa mmeelewa hapo, klabu bora yenye thamani zaidi Afrika Mashariki na Kati. Sijui kama kina ukweli kiasi gani hicho ambacho amekiandika. Mwananchi na wadau wote wa soka, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kwenye comment kwamba wewe unadhani ni klabu gani ambayo ina thamani zaidi, au hiki ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe kina ukweli kiasi gani, kwamba klabu ya Young Africans ndiyo klabu yenye thamani zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tukiachana na Young Africans, siku hii ya leo kutakuwa na michezo kadhaa ambayo itapigwa ya Champions League. Ukiachana na mchezo wa CBE dhidi ya Young Africans Sports Club kule nchini Ethiopia, El Merreikh pia watakuwa dimbani leo wakicheza na FAR Rabat, Red Arrows dhidi ya TP Mazembe Galaxy dhidi ya Orlando Pirates, Manyema Union dhidi ya Petro Atletico, APR iliyomtoa Azam FC ya Tanzania wao watacheza dhidi ya Pyramids FC. Mbabane Swallows wao watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hizo ndio mechi ambazo zitaweza kupigwa siku hii ya leo. Lakini pia siku ya kesho, siku ya Jumapili, Septemba 15 mwaka 2024, mida ya saa 9 alasiri pale nchini Kenya kwa majirani zetu, Gor Mahia FC wao watakaribisha Al Ahly Football Club. Bila shaka hii itakuwa ni mechi nzuri sana kutazama kwa siku ya kesho. Gor Mahia baada ya kupitia kipindi kirefu kidogo kutokuonekana kwenye michuano hii ya kimataifa, sasa Wakenya nao wameweza kurudi katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hivyo Gor Mahia versus Al Ahly kutokea nchini Misri. Al Ahly yule ambao huwa anakuja Tanzania hapa kucheza na Simba na Yanga, ambao msimu uliopita alikuja kucheza na Yanga kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hivyo siku ya kesho kutakuwa na mechi hiyo, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wao watacheza dhidi ya Al Ahly Tripoli mida ya saa 2 usiku. Al Ahly Tripoli ya nchini Libya. Kwa hivyo mida hiyo ya saa 2 usiku kutakuwa na mechi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamaji wa Mpenja TV, endelea kuifuatilia Mpenja TV, habari zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinajitokeza, basi sisi bila shaka yoyote tutakuwa tunakusogezea mezani kwako papo hapo ulipo. Jambo la msingi na sekondari ni kuendelea kufuatilia page yetu ya Mpenja TV underscore kule Instagram, lakini pia usiache kwenda kule YouTube kwenye YouTube channel ya Mpenja TV. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment. Kumbuka unaposubscribe kwenye channel ya Mpenja TV, matukio yote yanapokuwa yanawekwa kule, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa. Jambo la msingi sana ni kuweka notification on ili matukio yanapokuwa yanapandishwa kule kwenye YouTube unakuwa mtu wa kwanza kuyapata. Na kukumbusha tu, mashabiki wa Young Africans wapo kule visiwani Pemba na timu nzima ya Mpenja TV ipo kule inaendelea kufuatilia matukio yote ambayo yanatokea. Kwa hivyo taarifa zote ambazo zinatokea kule visiwani Pemba utakuwa unazipata kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Agustino Magesa TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo.